Ni masaa mangapi unayotumia katika siku yako kwa kuchezea simu? Leo mimi na wewe ingekuwa tunatumia wakati wetu vizuri katika dini, wallahi thumma wallahi, dini ingekuwa iko mbele na imefika mbali kabisa. Lakini leo tupo tayari kuongea na wanawake wa haramu usiku kucha, lakini hatupo tayari kuongea na Mola wetu. Usiku ni wakati ambao Mwenyezi Mungu huzifungua mbingu na kutunadi, yuko wapi mwenye matatizo nimtatulie matatizo yake, yuko wapi mwenye madhambi nimsamehe madhambi yake. Lakini mimi na wewe, baadhi yetu tunachukua simu na tunaanza kuongea na wanawake. Wengine muda kama huo usiku wanakesha katika TV kutazama tamthilia mbalimbali, wengine kutazama mipira, wengine tuna chati na wanawake. Ilikuwa muda ule wa kuchati ndiyo muda wa wewe kuandika jambo gani hukufanya katika maisha yako na katika dini. Tutoke hapa, habari zake zimeeleweka. Angalia leo simu zetu haziishiwi na bando. Kuna watu kana kwamba tunafanya kazi zante, muda wote tupo online, muda wote salio haliishi, muda wote SMS katika simu zetu zimejaa. Lau tungekuwa hizo shilingi 2,000 au 10,000 tunazotia bando, tungekuwa tunatoa katika njia ya Allah, tunawasaidia walimu wa madrasa, tunasaidia katika misikiti, tunawasaidia wanyonge, mayatima na wajane katika mitaa yetu, pasingepatikana ombaomba. Angalia wanawake wa Kiislamu wanadhalilika leo kupita katika maduka sehemu mbalimbali kuomba, ilhali Waislamu wapo, wenye uwezo wapo. Wanawake wanadhalilika. Kumbe ile shilingi 2,000 yako unayonunua bando kwa kupoteza wakati, ungelimpa yule mwanamke au yatima, angelipata chai asubuhi.